Hebu nionyeshe kama mmefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bas, nataka nirudie tena kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yetu yote. Mimi ninasimama hapa kama kijana wa ndugu yake mama wetu mwenye amelala hapa, Senge wangu. Na mnajua nikiwa hapa Kiptoror niko nyumbani. Si ni kweli? Nikiwa Kapcherop, nikiwa Kiptoror, niko wapi? Niko nyumbani. Nataka niseme tumepoteza Senge wetu, lakini kwangu mimi ninafurahi sana kwa sababu huyu Senge alikuwa Senge wa ajabu. Huyu mnaona analala hapa. Nilienda nikamwangalia kwa hospitali, nikasema kumbe hata simba meno inaishanga. Huyu alikuwa mkali. Wacha hii mnaonanga mnasema sisi ni wakali. Sisi tulichukua tu quarter. Quarter. Huyu alikuwa simba. Nakumbuka early 90s wakati John alikuwa amekuwa mwalimu. Alikuwa anatoka college na Musa. Sijui walifanya nini. Shangazi aliwalima mbaya sana hawa wakiwa wazee na ndevu. Na unajua sisi zamani shangazi huyu alikuwa very unique. Alikuwa anakuja kwenu na anatoa amri. Anasema Kipchumba na fulani wakuje kwangu. Na anaenda na mtafuata yeye. Kwa sababu alikuwa hatari. Mimi niliishi na yeye kidogo. So ulikuwa ukifanya makosa haezi ngoja ati unasikia vile my sister alisema hapa. Hata akikutana na wewe kwa center ni anakumalizia hapo. Anakutandika hapo hapo. So mimi nakumbukanga zamani nikiwa mdogo, ananiita Kipchumba, kuja niletee hiyo mwiko. Kumbe ni wewe anataka kushika. Hayasimami. Wewe unaenda unalete mwiko, unasonga karibu na yeye, anakushika mkono pap, hiyo ndio mwiko itadeal na wewe. Huyu shangazi alikuwa terrorist. Huyu akina mama yangu hao akikwambia alikuwa anasanya akina mama yangu wote hawa mabibi ya ndugu yake. Anawakimbiza, anasema wewe sijui nini huyu. Mabibi ya vijana yake wote wakisimama hapa, sidhani kama kuna mtu hakukimbishwa hapa. Na huyu Senge hakuwa anatukimbisha kwa ubaya. Huyu Senge alitukimbisha kwa sababu ya mashida tulikuwa naye. Na mimi nafurahi sana kwa sababu kwa miaka mingi every Christmas huyu Senge na Senge ule mwenye tulimsika juzi 3 years ago walikuwa wanakuja kwangu for 1 month wote. Lakini walikuwa wanakaa baada ya siku 7 wanasema sisi tukimbie nyumbani kidogo na turudi. Mimi naambia hawa ila wakati ulikuwa unatukalia, sasa ni wakati yangu ya kukalia wewe. So nilikuwa na make sure amekaa Eldoret for 1 month. So tulishirikiana na yeye kwa karibu sana. Tulishirikiana watoto wangu wote, wengine wako nje, wengine wako wapi, wamesema pole sana. Kwa sababu Senge alikuwa anakuja nyumbani, tunakaa na yeye kwa furaha akiwa mzee. Tulimuona kuanzia tukiwa watoto wadogo na alikuwa very unique. Unajua watu hata nilikuwa naambia Murkomen, huyu shangazi alikuwa mtu wa ajabu na alikuwa mwanabiashara. Alikuwa hustler number 1. Alikuwa anapiga chang'aa zamani tukiwa wadogo. Anauza dawa na alikuwa analima. Na alisomesha watoto wake single handed hao wote. Hakuna mtu akwenda shule. Alikuwa analipanga fees ya watoto 8 safari moja kila term. So huyu Senge ukiona sisi pia tuko na ujuzi ya biashara kidogo na mambo mengine ilitoka hapa kwetu. Hata huyu baba yangu huyu unaona siku hizi ametulia. Hii familia ni wagaidi sana. Ni watu wagaidi. Hata nilikuwa nashindwa father anasema hapa ati walikuwa na siki sana, walikuwa na siri yao na Senge. Lakini mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo, hata hao walikuwa wanalimana mbaya sana. Kwanza huyu baba yangu na shangazi walikuwa wanapigana saa hii, saa 7 wameelewana. So walikuwa wanajua siri yao. Lakini nataka niseme kwa waombolezaji wote wamekuja hapa, huyu mama ni mama amefanya mambo mengi na amesaidia watu wengi na amekuwa mkali kwa relatives wote. Ukiona mtu yote alikuwa hapa anaongea, anasema Senge huyu nilikaa naye, Senge huyu nilifanya hii. Nataka niseme asante sana. Na pia nataka nishukuru watoto wake kwa sababu huyu Senge alikuwa mkali, lakini alipata bwana mpole. Ndio unaona akina John wa pole, si ati alichukua damu ya Senge, walichukua damu ya baba yao kwa upole.
Baba yao ni mpole sana, hata huwezi jua kwa area. Hata sasa hivi mkikaa hapa hamwezi jua kwa area yako hapa, kwa sababu ni mtu mpole sana. So Mungu hapeangi mtu kila kitu, anakupeanga tapeti ingine inapiga na ingine haipigi. So nataka niseme shukurani sana kwa familia yetu wote. Nataka niseme shukurani kwa John kwa kuongoza familia yote, kwa kutuongoza sisi wote. Wakati Senge alikuwa mgonjwa, hakuna siku hawa Senge wangu wote, hao wazee wetu wamewahi kuwa wagonjwa na nikanyamaza. Nikisikia tu Senge ni mgonjwa, naambia John kimbishe Eldoret na mtibu. Hata hii ya juzi nilikuja nikaangalia, nikaona hapa hii mambo imeharibika. Nikamtoa Eldoret Hospital na tukampeleka pale living room pale aende apumzike. Na niliona hata ya mwisho nikienda kumwangalia nikajua hii mambo imeharibika. So Senge ametuacha. So sisi tumewachwa na wasenge wetu walikuwa wanatupenda sana. Ule Senge wa ng'ambo ile Kipsero na huyu wamefuatana, na wakati ule Senge wa Kipsero alilala, huyu aliniambia, so nitakaa na nani? Nitakuwa nikiongea na nani? Na kuanzia hapo mambo yake kaanza kuharibika. Nataka niseme tunashukuru sana mtu. Mimi nataka nishukuru marafiki wangu. Hebu simameni kama unajua ni rafiki yangu simama. Wote kama unajua ni rafiki yangu tafadhali simama. Kama wewe ni mfanyakazi, wewe ni rafiki, kila mtu asimame. Leo, najua nilikuwa nikiambia watu ketini. Tena mema nenda zako. Na mjifunze kulia na watu wakati wanalia ni ya muhimu. Kufurahi na watu wakati ya harusi ni muhimu. Kushirikiana na mabatri na watu wote ni ya muhimu sana. Wakati nilipoteza my father in law, tulifanya mashishi, sikutoa hata shilingi moja. Marafiki yangu walinipatia pesa. Wakati tulipoteza huyu gogo, huyu sanga wetu, mimi sijatoa hata shilingi moja. Nimepewa na marafiki hawa pesa ya mashishi. That's why nilipigia John nikamwambia John hakuna maneno ya harambee kwa sababu huyu Senge hata bila marafiki tungegharamia, kwa sababu ile kazi ametufanyia ni mingi, na ile heshima na taratibu na kutupatia taratibu ya maisha inafaa tumpatie send off ya maana. So nataka niseme asante sana kwa marafiki yangu wenye tumesimama na nyinyi. Mimi nasimamanga na nyinyi na nyinyi mnasimama na mimi. Nataka niseme asante sana. Amy. Wapi Amy? Mimi nitasimama na wewe Amy. Kwa sababu ya kusimama na kuchunga Senge, nitasimama na wewe. Huyo ndiye amechunga Senge wetu kabisa. Na hata Amy kuna pesa ilibaki ya mazishi, niko na milioni 1 hapo ndakupatia. Alafu wewe mwenyewe uone ni nani alisaidia wewe kuchunga Senge, uone kitu utapatia. Milioni 1, ujue tunakuheshimu na tunakuenzi sana kwa sababu ya kuchunga Senge wetu. So ni kweli jameni? Si mtu akifanya mema anapatiwa shukrani ama namna gani? Pia nataka nitoe shukrani kwa marafiki yangu wote na wafanyakazi wangu. Nataka nipatie shukrani kubwa Matata. Wapi Matata? Huyu ndiye amekuwa akisimamia hii kazi yote. Niko na timu ya ajabu sana. Sio lazima niwaambie wafanye chochote. Wanapanga kazi kulingana vile wamejua tumeishi na wao, wanaelewa vile tunakaa. Pia nataka nishukuru watu wangu wa Kapseret, wengi wangetaka kuja, wengi wamekuja. Nataka niseme asanteni sana kwa sababu kuanzia kushirikiana na nyinyi kufanya kazi. Na mnajua mimi ni mtu wa kufanya kazi, sipendi maneno mingi. Unajua watu wengi hawanielewi vizuri. Wengine wanasemanga huyu mtu ni mkali, huyu mtu ni mgaidi. Mimi sio mgaidi. Usilete tu ugaidi mbele yangu, hiyo tu ndio penye tutakosana. Nimesema yenu ya hapa. Mimi najua mko na changamoto bila kudanganyana. Najua mko na changamoto ya mjumbe wa hapa. Mjumbe wa hapa nasikia amekwama sijui wapi. Hayuko kwao, hayuko hapa, hayuko wapi, sijui ako upande gani. So msisaidia wengine. Sikia mambo. Jumatatu utafute uangalie hii stima ya hapa yote, tusaidie hawa watu wapate stima. Saidia hawa ngiae nini baka ka ite sijui tajuma kwenye liso. Ana mo ya tu igoranu ya mamiji.
Tutawasaidia maneno ya stima, si ndio? Ya mwisho nataka niseme Murkomen ni waziri na ni rafiki yangu sana na ni relative yangu, na mwenye alitukaisha chini na Murkomen ndio tukajua relative ni huyu Senge, nikifungua nyumba kule Kapseret. Waziri, nakushukuru. Nilikuomba nikakwambia wacha nikuwe naibu wako wa waziri, hata kama silipwi chochote, wacha tu nikae hapo chini yako ndio tupange maneno mengine na wewe tusaidiane. Lakini mimi nataka nikushukuru. Mambo na bandits, wale waizi, wale wakora. Wakati nilienda huko kufanya mambo ya usalama, hapo ndio nilijua mambo mingi. Nikajua mlikuwa Marakwet wanalia wanasema, "Oh, tunauliwa na Pokot, tunauliwa na Pokot." Lakini tulio tuwagundua sio wanauliwa na Pokot na sio Pokot wanaua Marakwet. Tuko na wakora upande wa Marakwet na tuko na wakora kutoka Pokot na tuko na wakora kutoka Turkana na ile belt yote. Kipchumba, mimi nataka nikwambie, kanyagia hapo na msikie. Najua waziri labda atasema vitu zingine, wacha mimi niseme. Msikie na mwambie hawa watu, kama kuna mtu bado ako na bunduki apeleke polepole, arudishe tu mwenyewe peke yake, atafute bishop, atafute battery, atafute nani, arudishe bunduki peke yake. Na Kipchumba, ukimaliza hii round, tukisikia tu mtu hata tu ati amesikiza ako na bunduki, hata usipopiga risasi, tunapiga bomu hapo, ndio uelewe how serious it is. Nyinyi mnasikia? Nyinyi watu ya Kapcherop mmekuwa mkisikia watu wakilia huko chini. Si karibu kila familia wako na wamezika watu. Tunataka tutangazia wakora taratibu, pole pole, rudisha bunduki mwenyewe. Usiporudisha bunduki usijali. Kuna safari nyingine mzuri sana ya watu kama hao. Watembee wote. Na Kipchumba, kanyagia hapo kabisa. Usihurumie mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ni ndugu yangu. Bora ako na bunduki, atembee. Nyinyi mnasikia? Eh? Na ni kama nyinyi kwani mlikuwa mnaletewa ng'ombe na wakora? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Ya, mkae namna hiyo ndio tupate usalama katika nchi yetu. Basi wacha nichukue nafasi hii sasa, sitaki kusema mambo mengi, nataka niite gavana wetu wa Elgeyo Marakwet akuje aitishe. Oh, na nimesahau pia, sorry. Mwalimu, umeniomba maneno ya shule. Mimi sina pesa ya kujenga shule, lakini nitakufanyia ukarabati. Saa zingine ninapatanga William jioni jioni, nitaongea na yeye tuweke pesa kidogo hiyo maneno ulisema. Lakini hii ya kiwanja hii mniwachie, nitatumana contractor hivi karibuni watengeneze hii kiwanja. Sawa sawa. Nasikia mwalimu anasema certificate mingi imekaa namna hii namna hii. So hiyo nitafanya. Salina Murkomen, kuja hapa. Mama yangu anaitwa Salina Murkomen. Naona hakuwa ameongea. Na usiongee maneno mingi. Naona maneno imechamuka hapa.
Thank you, Honorable.